Wale tumesoma economics.
Shut up, everybody.
The basic principle is that no country in the world has ever developed by taxing people beyond their capacity to pay.
Acha kuniguza.
Nyuma ya Raila hakuna mwingine atakuja kama Raila Odinga.
So what?
Ndasikia vibaya huko.
I don't take alcohol.
You speak the truth, you die.
Hii serikali ya mahasla.
You refuse to speak the truth, you die.
A few moments later.
Hakuna shida.
No country in the world. None. And we must say the truth. So, kwa sababu unajua tax ni process tu. At the end of the day ni pesa kwa meza. Pesa ni ya taxpayer. Sisi tunalipa, tunapea Riggy G na boss wanatumia kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza.
Mwizi huyo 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 huyo.
So the money belongs to the taxpayer.
I am very backward.
Hey, sema, toboa, toboa.
Shut up, everybody.
I am from the village. I don't know anything.
Wa.
Hujui ujinga yako imepita.
I want to appeal to you, Bwana Deputy President.
Hakuna pahali mtatupeleka.
Wacha udikteta.
Ukikutana na rais jioni,
Saa ingine wacha nisiseme.
Muangalie two things. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16%.
Sasa jameni, imagine.
I'm now talking as an economist. Sawa, hii mambo ya siasa hii ni kitu nilianza juzi juzi. Sasa hiyo hii ndio ninakulanga hii naongea juu yake. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16. Please let's sober up as Kenyans and look at that proposal. Tuulizane, hii ilikuwa inatupea pesa ngapi kwa mfuko ya serikali? Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. The other thing I need us to talk about, Your Excellency, hii mambo ya nyumba. Hii mambo ya nyumba unasikia ambaye akisema huyu akipigia hiyo kitu next week atafutwa na watu wa Kitui huyu. Utamuona tena. Atafutwa. Wacha nikwambie ukweli.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Kwa hivyo ili tuweze ku take care of our leaders wasiwe na shida. Can we get to a round table, Your Excellency? Tuangalie hii 3% housing levy. Kila Mkenya anataka house.
Hapana.
And I really, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge, utasikia maneno.
No. Hiyo ni uongo.
Pia nyinyi mnajua zaidi, si ndio?
Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suari kwa mbunge. Tukisema no. Si lazima tuseme ukweli? Kama itakaa vile imekaa, mimi I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Mulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya. For those two, lakini zikitengenezwa, I'll be in line. I have no problem.
Hapana, hiyo hapana, no.
Sema kimeumana.
Simulisikia huyu mzee wa nyororo wa kutoka hapa kwenu?
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Akisema ya kwamba ati William Ruto hawezi kufika kwa debe.
Piga simu saa hii uambie watu wakate mi. Kwa ajili huyu jamaa redio itakapotangaza ya kwamba hajashinda, atajinyonga kwa zile pesa ambazo ametumia nyingi.
Si mulisikia mtu ya Nyororo akisema? Si mimi niko hapa sasa.
Kwenda toka kwenda huko.
Na nilikuwa nimewaua. Sasa wamekuja tena na propaganda ingine. Wakasema William Ruto atafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hatatangazwa kwa sababu iko deep state na iko system, ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka muniangalie. Nyinyi mkiniona,
That is a very bad culture.
Mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli?
Zakayo. Zakayo mtoza ushuru.
Allah, Allah, Allah.
Yani,
kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Yani mkiniona hivi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura?
Uliza mama yako.
Mimi nikisimama hapa saa hii, mimi ndio Deputy President ya Republic of Kenya. Kwani kuna system yenye mimi sijui? Kwani kuna deep state yenye mimi sijui? Mimi nauliza, mimi nawaambia, si hawa watu, si watu hii ya handshake na system na deep state, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda?
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Si tulishindana na wao pale Juja? Si sisi tuliwashinda?
Bwana Yesu asifiwe. Na tena yale tunayoyafanya kule kwingine ni mengine.
Naona ile ujinga iko.
Bwana u sehemu ya
ashindwe na shetani mshenzi.
Katika
Jesus.
Safari yangu
Nakupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea.